Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, na hii bwana inahusiana na performance ya mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, wadau mbalimbali wamejitokeza na kumwaga sifa nyingi sana kwenda kwa Diamond, hususan kwa vitu ambavyo amevifanya siku ya leo pale Kawe Tanganyika Packers katika mkutano ambao ulikuwa ni tamasha lile. Lile bwana lilikuwa ni tamasha kwa ajili ya lengo moja tu, yani kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. So ilikuwa ni momenti nzuri sana na wasanii wengi sana walipata nafasi ya kupanda jukwaani kwa ajili ya kuperform. Nikisema kwamba wasanii wengi namaanisha almost wasanii wote. Hapo bwana namaanisha kwamba alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Mrisho Mpoto, alikuwepo Marioo na wengine wengi wakina Chidi Benz na wasanii wengine wengi mno. Yaani kwa kifupi ni kwamba tunaweza kusema kwamba almost timu ya A-list celebrities wote walikuwepo pale. New Generation pia ilikuwepo pale, yani wasanii waliochipukia baada ya wakina Diamond na Alikiba na wenyewe nao pia walikuwepo pale Dar es Salaam Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers.
Tomorrow, feel adventurous.
Sasa kitu ambacho kimemake headline na watu wengi sana wamekizungumzia bwana ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz. Diamond bwana tunafahamu kabisa kwamba yuko na nyimbo yake, na hii nyimbo bwana imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikipewa attention kubwa sana, na sababu ya wimbo huu wa Diamond Platnumz kupewa attention kiasi hiki ni kutokana na kwamba ni wimbo ambao unaonekana wazi kabisa kwamba ni moja kati ya track ambazo zimekuwa na potential kubwa mno hususan katika kipindi hiki cha kampeni za mambo ya kisiasa, hususan kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, yani hususan kwa upande wa Mama Samia Suluhu Hassan katika kampeni ambazo amekuwa akizifanya katika maeneo tofauti tofauti.
Pain when I'm with you.
Kama unavyoelewa kwamba wasanii wengi sana wamejitokeza kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais kwa makubwa ambayo ameyafanya, lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kumpatia Mheshimiwa Rais nafasi nyingine tena ya miaka 5 iliyobaki kwa ajili ya kuendeleza jaramba la uongozi wa nchi.
Wanna feel the love.
Hivyo basi wasanii wengi sana tumeona wakiwa wanatengeneza nyimbo kwa ajili tu ya kuhamasisha wananchi kupiga kura na hususan kumpigia kura Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tumeona kila mtu amekuja na ubunifu wake. Lakini kwenye suala la ubunifu, bwana Diamond Platnumz, ubunifu ambao ameufanya wa kutengeneza wimbo ambao wimbo huu ameimba kwamba namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta. Huu wimbo unaitwa Namleta, wimbo wa Diamond Platnumz. Sasa kitendo cha chorus kusikika kwa hivyo alivyoimba kwamba namleta imerelate kabisa na matukio ambayo huwaga yanatokea on stage kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anataka kuingia sehemu husika, yani kama vile pale Kawe Tanganyika Packers, wakati Mheshimiwa Rais amewasili anataka kuingia pale katika viwanja vile,
Need to leave
moja kwa moja kwa mujibu wa ratiba zilikuwa zinaonyesha kwamba Diamond anatakiwa pande stejini kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais.
Fraction of myself.
Na sababu kubwa ya kufanyiwa hivyo ni kutokana na kwamba wimbo wake ule wanamleta rais una relate na tukio lile ambalo lilikuwa linaendelea pale, na hii haijatokea tu labda Tanzania, haijatokea tu pale Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam Kawe, hapana, katika mikutano mingine kibao ya CCM kama vile Mwanza huko pia ilikuwa hivyo hivyo. Diamond ndiye ambaye alimkaribisha Mheshimiwa Rais kutokana tu na kwamba wimbo wake una relate, wimbo ameuimba unaendana na matukio ambayo yanaendeleaga katika mikutano hiyo ya CCM, hususan katika kipindi ambacho wanataka kumkaribisha Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kutokana na wimbo huo jinsi ambavyo umetengenezwa, umekuwa umempa heshima kubwa sana Diamond Platnumz kwamba kila wakati anapotaka Mheshimiwa Rais kuingia, basi Diamond pekee ndiye msanii ambaye anapewa nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hivyo ndivyo utaratibu ulivyokuwa kwa sasa hivi. Na hiki kitu bwana ni kwamba wadau mbalimbali wamenotice kwamba Diamond bwana ni genius. Diamond ametengeneza wimbo ambao ni mzuri kiasi kwamba kila wakati ambapo Mheshimiwa Rais anataka kuingia katika kadamnasi ya watu katika swala zima la kukaribishwa kuingia kwa ajili ya kwenda kuhutubia, Diamond lazima asimame jukwani kwa ajili ya kuimba wimbo huo wanamleta rais.
Feel adventurous, embrace.
So moja kati ya wadau hao bwana ni Haja the Incredible. Haja yeye ameweka ujumbe hapa katika ukurasa wake wa Instagram akiwa analizungumzia swala hilo, ambapo Haja yeye bwana ameandika kwamba hii ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Namleta Rais aliiandika vilivyo, kwamba kuna namna ukiwa deep sana unamiliki kadi ya chama na ushajipatia kabasha kako hivi, unaweza kujikuta unatoka vile vipele vidogo vidogo maarufu kama goosebumps pale kwenye Namleta Rais. Bwana Diamond ametisha sana. Akaendelea Haja the Incredible kumwaga sifa kwa Diamond Platnumz kwa wimbo mzuri ambao amemwimbia Mheshimiwa Rais ambao unatumikaga mara kwa mara pale ambapo Mheshimiwa Rais anataka kupanda jukwaani kwa ajili ya kuhutubia.
The night away.
Haja akaendelea kusema kwamba bwana hipo hivi au nitakuwa nimeleta ushabiki kwenye hili, na tena ukitulia vizuri utagundua kwamba ndio wimbo bora kabisa wa hamasa kwenye chama hiki cha Mapinduzi, hususan katika kipindi hiki cha chaguzi na katika vikao vyote vya chama vilivyopita. Cha msingi katika wimbo huu wa Diamond Platnumz, ukitega sikio pale anapoimba kwamba namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta. Bwana, the matter inaonyesha kwamba ipo hivyo. Ndio maana kwenye mikutano yote mikubwa nilikuwa namsikia Amos Makalla akisema kwamba haya sasa, wewe sasa shuka, Diamond mlete rais. Yaani kwamba muendesha shughuli hizi ni kwamba huwaga kila wakati ambapo wasanii wengine wakiwa wana perform kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anataka kupanda pia jukwani kwa ajili ya kutoa hotuba, wasanii wote huwaga wanashushwa, Diamond anaambiwa apande kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Kwa wimbo huu bwana, ni wimbo ambao ulikuwa umetengenezwa kwa malengo, ulitengenezwa specific kwa ajili tu ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais na unatumika hivyo. Kwa hiyo hii ni genius idea ambayo Diamond Platnumz amekuja nayo.
Pain when I'm with you.
Hapa Haja the Incredible akaendelea kusema kwamba bwana, sio tu kwamba labda kwa ubora pekee wa wimbo huo, wimbo huo haina maana kwamba nyimbo za wasanii wengine ni mbaya, hapana. Ni kwamba hii nyimbo inatofautiana uzuri na ni sahihi kabisa kumuita mrithi wa Captain Komba fulani hivi wa Gen Z Diamond kwa hiki ambacho amekifanya kwenye hii ngoma ya kumwimbia Mheshimiwa Rais, hususan kipindi cha kumkaribisha jukwaani kwa ajili ya kuhutubia na kuzungumza na wananchi wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwake Haja the Incredible kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Namleta. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.